Hivi ujana ukoje? Ujana ukoje? Hivi ujana ukoje? Mke wangu. Hivi mke wangu, usiniambie ati hivi sasa ndio enda kupeleka vikoba hivi. Ha?
Sielewa mume wangu. Mambo yenyewe.
Sasa hivi hata una hata kibeti cha kwenda chamani, uenda chamani vipi sasa? Eh? Imekuwa uenda chamani bila kubeba hela nini? Kipochi.
Sijali mimi. Nampatia yule shoga yangu atangulie nacho, sielewa nawe. Mbona wasahau?
Hii mambo ya kushoga shoga sijui rafiki rafiki hii mimi sipendi bana. Hii leo kesho kesho kutwa wapata mambo mengine hapa. Usifanye kana chuchuchu chuchuchu mke wangu.
Ah, na sielewa ndo mume wangu nawe. Ah, mahabuba jamani.
Naelewaje?
Wewe ndo wangu tena.
Ah, hakuna kuna shida gani? Hakuna shida yote, lakini kuwa makini. Mimi najua watu wakienda huko kupata watu wa bodaboda, usipande bodaboda. Mimi najua watu wa bodaboda hatari huko bana. Utajijua wenyewe. Hali ya utembee, hata usipande boda, ukipanda pikipiki kuwa makini, sawa?
Sawa.
Mimi niko busy kidogo, acha shughulika na maneno hapa.
Baadaye basi.
Ah. Angalia, kuwa makini. Sawa?
Sawa.
Kuwa makini. Hivi ujana ukoje? Ujana ukoje? Ah ah. Ukoje? Hivi ujana ukoje? Ujana ukoje? Ah, maua ya mbala sasa yamejaajaa hapa. Takana yake pale vile nchome. Ujana ukoje? Lakini mke wangu pia simwamini amini. Mavijora vijora hii utapianwa mwisho. Ah, tasuzwa atafikichwa fikichwa. Lakini ah. Ah. Halo. Aye, ah, naambia mzee wangu vipi? Ah, salama salama bana, uko salama? Niko nyumbani. Ah, nakutambua vizuri sana, nakutambua. Ah, sawa mzee wangu, ushasema siko kazi lakini nimekuwa mali nimekuwa kitu nimeshikashika kinacho, lakini nakutafutia mtu ambaye ni mwaminifu atakuletea mpaka hapo kabisa. Ah, mtu makinifu, mtu makinifu, hata usiwe na wasiwasi mzee wangu. Hapawezi kukoseka jambo bana. Ah, ZEE la VYOMBO. Ah, usiwe na wasiwasi. Ah, ni sawa. Ah, sawa bana. Ah. Ah. Du. Kuja mzee bwana mkubwa kama napatikana wewe macho yashakufa haya. Chosha pafa. Halo. Eh, mwanangu vipi?
Hapo hapo kaka, vipi?
Uko stage? Sasa kuna chombo nataka ukakichukue chombo Hapo stage hiyo, stage ndogo hiyo nataka umchukue hapo umpeleke pale kwa ile maskani guest pale stage kubwa pale Mikindani nyuma.
Wapi hapo?
Iko chombo nataka ukipeleke hapo. Huyo mzee makinifu sana, sitaki umsumbue. Kama ni malipo utakuja kumalizana mwenyewe. Huyo ni customer wangu wa kawaida, na sitaki umbabaishe, na sitaki uongee. Chukua chombo moja, kichukua tena kime nakwambia stage ndogo utampata iko hapo. Utamjua tu, utamjua mtoto. Wewe ukiona mtoto mzuri tu jua na huo ni customer. Saa hii tu basi.
Okay, sawa. Basi nimebeba mteja kidogo, niko hapa hivi kijiweni. Lakini nenda hivyo hivyo saidia huko.
Ah, ni sawa. Usinibwage bwana.
Ah, sawa. Sasa hivi tunambwaga huyu nikamchukue. Hapo kaka, hapo kaka, hapo kaka. Hapo dakika moja, dakika moja nitakuwa nimefika hapo. Hapo hapo hapo.
Ah, mambo mengi haya. Yote bodaboda mitihani tu. Mzee kama yule mzee pisi kali kali nazifinya moja kwa moja. Hatari. Hivi ujana ukoje? Hivi ujana ukoje? Unajua hizi kwa za sikukuu hizi zaidi, lakini nimekaa sasa zimechapwa nasema kambe basi. Hivi ujana ukoje? Ujana ukoje? Hivi ujana Hivi ujana ukoje bana? Ai.
Oh, mwanangu leo amenibwaga, lakini sasa nataka kumpigia mwenyewe simu. Hii mambo ya kuwa niletea mahesabu yake mimi hayo hayafai, aniletea mtu ambaye hata sikupiga naye mahesabu sipendagi. Hiki ni chombo cha mwenyewe bana, na lazima kifanywe faster faster kiregeshwe. Acha nijaribu kumpigia, tafute nimpigie, nione itakuwa vipi. Hii sipendagi. Amenipatia mtu bwana, na najua ni mwanangu wa Zara, yeye ndiye mwanangu ambaye najua mimi na nafikiri. Mimi sikusikia poa. Sikusikia poa kabisa. Hii sikusikia poa kabisa. Naona hii sikusikia fresh kabisa. Vipi mwana? Ah, poa sana mwanangu, vipi bana? Leo bana umenibwaga sana, lakini sitaki unibwage bana. Si unajua nishamaliza ile pisi bana. Ah, sipendi bana, leo umenitumisha mtu ambaye mimi sikuwezi kuwa na wasiwasi. Unajua ile pisi ni ya mwenyewe bana. Fanya hivyo, usiwajua bana kumaliza kila kitu cha faster faster hii bana. Si wajua chombo cha mwenyewe hiki lazima ufanye faster. Chinje kitu malizane nayo. Ah, poa, fanya faster basi mwanangu. Ah, poa poa, usinibwage. Vipi mwanangu bana?
Ah.
Eh?
Pole pole mzee wangu bana. Unajua hizi kazi zetu mwanangu eh?
Ah, sasa ndio hizi kazi, lakini sasa wewe mwenyewe unamtumia mtu bana, unajua bana vyombo vingine vya wenyewe bana.
Pole pole, mimi najua bana pisi zako, najua nafanya makosa, najua nifanya makosa, lakini wakati mwingine nitang'ang'ana sana nije na tena.
Eh? Ai, mazee bana, vyombo vyenyewe bana hivi mwanangu utaleta balaa.
Eh. Sitapeana mtu tena.
Usipeane bana mwanangu. Sawa mwanangu?
Sawa, sawa. Haina noma.
Tuliza basi, ngoja nikuchukulie chombo faster faster sasa hivi.
Sawa sawa.
Ah.
Kuna tatizo bana, mimi nasubiri. Inaitwa zee la vyombo. Yaani zee la vyombo, yaani huu mzee kwa vyombo umalizi. Mwanzo zile lita kingine hapo kidogo dogo alafu kiko na mambo yake sana. Ah. Hatari bana. Wewe jua yenyewe limewaka ya. Lakini na pesa nzuri mzee, akikupatia kitu akupatia tena bei nzuri bana.
Sikia bana, wewe mwanangu mimi namwaminaga sana.
Sisi kama hiyo hapa na hapa kupatia bango soko mbele.
Eh? Namwamini vipi? Kuna nini sasa? Eh? Oe mwanangu. Chukua bana.
Ah. Mzee wangu, mambo gani tena haya?
Kwani mwajuana?
Sasa mzee wangu huyu ni nani huyu?
Si nilikuwa nakwambia ile pisi mwanangu.
Ah. Mzee wangu huyu ni mke wangu.
Mimi najua wapi kama ni mke wako? Ameniambia hana mume.
Hana mume vipi?
Eh?
Na tayari ushafikisha fikisha.
Si unajua vitu vyangu mimi vya faster.
Ah? Mke wangu soko mimi na mimi nakupeleka vijora wewe wataka kunimaliza mimi. Ha? Mzee wangu. Imeisha hiyo biashara yangu na hakuna tena. Mrudishe ndani ukamfikiche fikiche tena.
Angalia.
Sitaki.
Eh?